Fulani. Mbinu yako ya kushambulia ilifanya kazi dhidi ya Al Hilal, lakini kazi katika nyakati ngumu na akaisaidia timu.
Kwenye wakati ambao mtu ambaye alikuwa akiaminika, wananchi wapo yeye.
Bwana umewaona? Wapo. Wapo.
Mtu ambaye alikuwa akiaminika kwenye nafasi hii Jonas Mkude amekuwa Kofi Kwame pamoja na wachezaji wa TP Mazembe watakwenda kutupa kipimo sahihi au ama kutuonyesha uwezo sahihi wa Tadeo Lwanga kwa sasa.
Beno Kakolanya naye anafaidika kama ambavyo Duchu amefaidika kutokuwepo kwa Aishi Manula naye.
Kongo, na mshindi ataondoka na hiyo kombe lenyewe. Hili ndio Super Cup yenyewe, mshindi ataondoka nalo, na mwanadada akipiga dera lake safi jekundu. Bila shaka hii pia ni fursa kwa Simba kama wataangalia kwa jicho la biashara, wakaangalia lile dera la mwanadada alafu wakafanya jambo kama ambavyo Yanga wenzao wamefanya. Huyu ndio mwali mwenyewe, anasubiria posa tu. Amedhibiti ile Asenzola Chama, Chris Kisangala, Kisangala Christian tumbukiza ndani kule na Kazuri CG Pascal Wawa, Chama, Miraji Athumani, Chama, Rally Bwalya, Chama, Triple C, Mugalu, Triple C kaitanguliza ndani kule sasa kumtafuta Luis Miquissone. Miquissone jakati wanasema promising player. Goko maridadi sana leo Chayo akata na kwa Shibangu. Shibangu piga baiskeli ile, anawekwa chini nje ya box ile. Hebu na tuheshimiane. Namba yenyewe hii nimemshikia mtu hapa. Nzuri Luis Miquissone. Ingiza ndani kwake Clatous Chota Chama, Miraji yuko pembeni kule ataonekana. Kama maridadi anamwacha mtu. Chama, la haula. Alikuja mtu katishwa kama anapigwa hivi. Akaachwa garegare pale chini. Kabaso Chongo. Sound engineer wa Azam TV hapa anapata tabu sana, Timothy Chelula. Anawapenda sana Mazembe, alafu shabiki wa Simba. Enda kushoto Miraji Athumani Madenge. Shevchenko Sheva akija upande wa kulia. Luis Miquissone anageuka nao anawekwa chini. Nikapata na kigagasiko, nikapata na degedege la ukubwani. Mbona kanyoshia ndani? Katikati ya dimba Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, control zimelala. Anakupiga chenga kwanza ya mpira alafu anakupisha yeye. Zile chenga mbili zinahesabiwa. Kaondoa mpira alafu anakupiga chenga ya mwili. Chama auzuri. Magician mwenyewe, mwenye dimba lake la katikati pale. Wewe midfield na mimi vile vile. Alienda ile akaachwa akapita mzima mzima. Isaac Shibangu, ndio vitu vya Chama bwana. Yaani ukienda kizembezembe hivi basi unajikuta unaendelea tu na safari yako, kumbe kituoni ushafika. Dambu dambu huo wa Matrach. Jackson Lupanda HD. Lazima kupe kupe vihendo hivi. Frank Komba ametoka ndani sasa kule kwa Mugalu. Chris Kopa Mushimba, David Kameta Duchu, Tadeo Lwanga, Wawa Basha upande ule Onyango kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Rejea tena kwa Onyango. Chama, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaisusa kwa Luis Miquissone. Chama, Miquissone, Chama cheza tena na Miquissone, anaitanguliza pembeni kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Nafasi nyingine kwa Simba, anatumbukiza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile Mugalu. Chama, Clatous Chota Chama ameisusa kwa Bwalya ile, Bwalya anaingiza ndani kwa Chama, Chama anaiacha ile, Miraji akiwa ndani ya kiboksi kile, ndani ya 18 wakizipoteza zile moja nafasi moja hapo ndio hizo. Chama za kwake mbili, moja alipaiza juu, nyingine ikagonga mwamba. Kuna jambo anaelezwa Kabaso Chongo, kuna mazungumzo yasiyo rasmi yanaendelea kati ya Luis Miquissone nadhani na Tandi Mwape. Ndio Tandi Mwape anazungumza jambo hapa. Simba Super Cup kwa mwaka 2021. Miquissone anasema mpira ulisimama kweli, bidi dakika zile tuzicheze hivi ngapi ngapi, nani kafunga? Wananchi pia bwana wapo.
Na sio wapo tu, wametoka kiwananchi wananchi kabisa. Na hizi ni zile papatu papatu za hapa hapa. Nakumbukia kwamba hapa alishika bwana, na huyu ni Tandi Mwape ambaye anaonekana alishika, na bila shaka ndo alikuwa anazungumza naye pale mwanzo wakati burudani zilikuwa zinaendelea pia jukwani kule, au anashangilia kwa dakika zote 90 na mechi kisha huwa anauliza hivi ngapi ngapi, nani kafunga? Pascal wao anaambia tulieni nyie, mi bongo kitambo hujanitanguliza, anawekwa chini. Christian Mushimba Kopa Mugalu anawekwa chini na Kabaso Chongo, kadi ya njano ikienda kwake, na tayari Yasin Gembe daktari wa Simba ameshafika. Alituliza ile, akataka kumwacha mtu akaambia wewe, lakini mbaya zaidi namna ambavyo alikwenda kukwatuliwa kichwani, ambia tulia wewe. Rally Bwalya, Miquissone anaweka pembeni tena kwake Bernard Morrison, bado Morrison ameanza mambo yake. Zimbwe Junior wanapata Simba. Mugalu katoa pasi ya nyuma, lakini anawahi maridadi sana ile. Luis Miquissone cheza na Chama, watu maridadi, kaa uzuri, anaondoa Asen Zola. Yani unapenda hupendi, ndio hivyo. Bernard Morrison. Morrison wewe, bado anao yeye. Bernard Morrison anawekwa chini, akataa ile CG. Pascal Wawa, Tadeo Lwanga katikati ya dimba na yeye Lwanga, Miquissone, Tadeo, Duchu, David Kameta anachokifanya na kijua peke yake, anaongezea mwendo ile. Kwame anaingia nao ndani sasa. Bibonge, Sudi Bibonge ndani ya box, mpira umemzidi kasi. Ukimcheki Sudi Bibonge sio kwamba ndo bonge kuliko wengine, ni jina tu. Kuna namna ambavyo anaonekana Zimbwe Junior na Morrison hawaelewani. Perfect Chikwende anaingia, anaelekeza mimi hapa kama kawaida yake. Tango Platinum ameonekana amekaba, yeye ndo akampasia Zimbwe Junior. Sasa hivi anashambulia yeye. Chikwende anaomba penalty, mwamuzi anasema cheza mpira. Na dhahiri mikono yule Tandi Mwape, mikono yake yote aliishika nyuma. Mayombo Etienne kalamtama ule ngwala kwa lugha ya zamani, alikuwa anafanya mambo yake pale. Mayombo Rabi Etienne. Kofi cheza na Kisangala Chris pembeni huku kwa Bibonge Sudi, Sudi Bibonge, Chris Kisangala, nafasi ile tuliza 1-2 ile, maana alituliza huku anatoa pasi, yani unatuliza huku umetoa pasi kwa kumsukuma Perfect Chikwende. Ni kweli kamsukuma, amecheza ndivyo sivyo pale. Joshua Onyango kuonekana msulu umemkamata na aliwekea mgule Joshua Onyango na Steven Bedi, anaitwa Peter, na anatolewa nje Joshua Onyango. Isaac Shibangu aliingiza kumtafuta Bedi ile, lakini Bedi akaonekana kumdhibiti Onyango, ambayo itafanyika baadaye mwezi Februari, nadhani inaondoka tarehe 10. Mwamuzi anasema kabumbu lielekezwa Simba, wakati wa dakika 2 tu ndo zimeongezwa. Luis Miquissone anaambiwa ameunawa mpira ule. Haya, Chikwende tani maridadi sana ile, Perfect Chikwende kapembeni kwa Zimbwe Junior. Mohamed Hussein anatumbukiza chini chini yule, nafasi kwa Simba anakwenda nje. Uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Super Cup ukimalizika, kati kuna mchezaji yupo chini wa TP Mazembe, kuna jambo limemsibu. Morrison akizungumza jambo na Asen Zola Kiaku.
Kelezana jambo pengine hawakutaka tukuelewana, lakini ndio hivyo, kabumbu limemalizika. Lakini bila shaka alama moja si haba kuondoka nayo. Wakati huo Tadeo Lwanga ni Mganda na Joseph Benson Ochaya pia ni Mganda. Nakutakia na kila laheri kwenye mchezo huo. Na hapa ni Ochaya na Lwanga Waganda hawa, mmoja yuko Tanzania anacheza Simba, mwingine yuko Kongo anacheza upande mwingine.
Bora ametoka Simba, na kama haitoshi mfungaji bora Bernard Morrison pia ametoka Simba, na sasa anakwenda kupiga picha na warembo. Hayo ndio mambo ambayo anayapenda Bernard Morrison. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko hapa na Ali Kamwe na Gift Macha. Ni tamati ya michuano ya Simba Super Cup ambapo Simba amemaliza michuano hiyo kibabe kabisa akiondoka na ubingwa wa kombe hilo.
Benchi la ufundi nafikiri hizi sherehe wao wasi focus nazo kabisa, waziache kwa sababu TP Mazembe yako masomo mengi sana ambayo amemwachia Simba kwenye mchezo huu. Msomo rahisi ni kwamba Simba amecheza mchezo Dar es Salaam. Imagine ingekuwa ni mechi ya knockout. Ni maana tayari Simba alikuwa amepata suluhu nyumbani alafu anakuwa anacheza mchezo marudiano kule Kinshasa. Tafsiri yangu ni kwamba lazima Simba waanze kujua namna ya kutumia nafasi kwenye mechi kubwa. Big game kama hizi zikishakuja katika level ya mashindano, intensity ikapanda, obvious chances zitapungua. Leo Simba ame create shot na on and off karibia 11, si ndio?
Ndio.
Lakini haja manage kuscore hata goli moja. Ukienda kwenye mechi ya
Na mipira ambayo amegusa.
Tumwache kiporo.
Tumwache kiporo.
Tumwache kiporo.
Sawa, tumwache.